Balaa nyingine hujitakia wenyewe kwa watoto wetu. Mtoto utakuta mtoto mtukutu na nini, mtoto hasikii, mtoto mdogo ameanza mambo ya usharati, mambo ya mani, pengine ni mambo kama haya. Unakuja mwana Muislamu tumewekewa mambo mengi kwa sababu ya kutofautisha na wanyama. Mnyama hakuna bismillah, yakenda anamaliza shughuli zake tu, lakini Muislamu akamwambia apiga bismillah, kuna kiumbe kibaya ambaye kwamba yuko pale, na usipopiga bismillah unashirikiana na shetani ibilisi katika kufanya kile kitendo, unashirikiana ibilisi, ukiingia naye anaingia usipopiga bismillah. Sasa kitakachokupatikana hasa ndicho ambacho kwamba kinakuja kudhurika na pepo za kishetani. Kwa sababu gani? Ule mtoto hakupatikana kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekuja na mabala zako, mwingine amekuja mtu na mauraibu raibu zake, mapombe na nini, hakuna, anakuja na mwingilia mke wake, huyo atatarajia mtoto mwema? Atatarajia mtoto ambaye kwamba atakuwa na salama? Kwa hivyo watoto wetu wanategemea kulea, haianzi baada ya mtoto kuzaliwa. Kulea inaanza pale unapomtafuta mtoto, unaanza kumlea yule mtoto. Yaani malezi pale unapokuwa kitandani wewe na mke wako kumtafuta mtoto, unaanza kumlea yule mtoto pale pale, unaanza kumlea. Kumlea vipi? Unamwelekeza kwanza, unamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina uwezo Allah, bismillah, naanza kwa jina lako wewe, utuepushe na shetani. Unaanza kumlea mtoto kutoka siku ya kwanza ile ya kufanya kile kitendo. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba mwanadamu au Muislamu hafai kuyapuuza.